TB Joshua amefariki dunia. Taarifa hiyo imethibitishwa na kanisa lake la The Synagogue Church of All Nations kupitia ukurasa wake mwenyewe wa Instagram. Kupitia ukurasa wake mwenyewe wa Instagram, kanisa lake limeandika, Mungu amemchukua nyumbani mtumishi wake kama yalivyo matakwa yake takatifu. Wasaa wake wa mwisho duniani ulitumika kumtumikia Mungu. Hilo ndilo alilozaliwa kwa ajili yake, kuishi na kufa kwalo. Nabii huyo maarufu barani Afrika amefariki Jumamosi hii tarehe 5 akiwa na umri wa miaka 58. Alizaliwa Juni 12 mwaka 1963. Kifo chake kimekuwa cha ghafla mno kwa kuwa jana tu alifanya mkutano na washirika wa Emmanuel TV na kuongea maneno haya: muda kwa ajili ya kila kitu, muda wa kuja hapa kwa sala na kurudi nyumbani baada ya huduma. Sababu za kifo chake hazijatajwa. Ujumbe huo umeongeza kwa kusema, Nabii TB Joshua anaacha urithi wa huduma na sadaka katika ufalme wa Mungu unaoishi katika vizazi ambavyo bado havijazaliwa. Familia ya Synagogue Church of All Nations na Emmanuel TV inashukuru kwa upendo wenu, sala na kujali katika muda huu, na inaomba muda wa faragha kwa ajili ya familia. Ujumbe huo umeongeza kwa kusema, haya ni maneno ya mwisho ya Nabii TB Joshua: tazama na sali. Joshua ameacha mjane Evelyn na watoto watatu akiwemo Sarah Oyindamola Joshua ambaye mwanzoni mwa mwezi uliopita alifunga ndoa na Mtanzania aitwaye Brian huko jijini Arusha. Mungu ailaze roho ya Nabii TB Joshua mahali pema peponi. Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.